Namna ya kukaa kwenye mstari, sawa? Namba moja itakuwa hapa. Namba moja nenda. Namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano hapo. Haya, namba sita, namba saba, namba nane. Ukishakaa kwenye mstari, kitakachofuata utaambiwa kaa tayari, sawa? Utaambiwa kaa. Tulisema sheria kwenye mstari utakiwi kuvuka mstari, vidole vyako vya miguu visivuke mstari, sawa eh? Safi, vizuri sana. Sasa namba mbili tutasema kaa tayari. Kaa, kukaa tayari, unaweka goti moja chini. Rudi nyuma, usiuguse mstari, rudi nyuma. Uweke vizuri ushungi usizidi. Goti unaloliweka chini, unasikia? Unaweka goti la mguu wa kulia, wa kushoto ndio linakuwepo mbele. Mguu wa kulia unapiga goti, wa kushoto unakaa mbele. Unaona? Kaa hivi, yani unapiga hivi. Unaona mimi goti langu lilivyokaa? Mguu uwe kwenye mstari, uweke mguu kwenye mstari. Unaona huyo alivyokaa? Mwangalie mwenzio. Ehe. Sasa usizidi kichwa, rudi nyuma kidogo, sogeza mguu kwenye mstari ila usiuguse. Umeona eh? Sote mko tayari hapo? Mikono hakikisha, tulisema mikono inakuwaje? Imenyooka. Mkono usipinde. Sawa eh? Aya, tukasema kwamba macho yanatakiwa yaangalie mita ngapi? Mita 100 mbele. Mita 100 mbele. Sawa eh? Huko unazidi eh? Sogea nyuma hapo. Safi. Mguu unatakiwa uwe katikati ya mikono. Weka mguu katikati ya huu mguu uwe katikati ya mikono. Huu mkono weka huku. Weka huku mkono. Ehe, alafu mguu sogeza hapa. Ehe. Umeona eh? Mguu wako ndio katikati ya mkono, macho mita 100. Rudisha kifua hivi ndani kidogo. Ehe. Mguu nyooke huu. Mguu unatakiwa umenyooka huo wa chini, usiukunje. Unaona unaukunja kuja mbele, usiukunje. Mikono iweke chini kabisa. Sawa? Ehe, vizuri. Safi. Macho mita 100 mbele. Goti hilo likunje. Likunjie kule nyuma. Urudishe nyuma tena. Ehe. Kama mtu anakuongelesha usimwangalie, wewe ni mbele. Macho mita 100 mbele. Unatoa macho kabisa, unaangalia mbele, sawa eh? Unaangalia kule unakokimbia. Sawa eh? Wote mmenielewa hapo eh? Kujua namna ya kukaa kwenye mstari eh?
Yes.
Sasa kipindi kijacho tutaenda kujifunza namna ya kuanza mchezo, sawa eh? Kwa majina anaitwa Mwalimu Yohana Lameck Betnego, nafundisha darasa la 5 somo la sanaa za ubunifu na michezo, na leo tulikuwa tunajifunza kuhusiana na mada ya michezo ya riadha. Kwa hiyo mada imeenda vizuri na somo limeeleweka vizuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha Skyview na usisahau kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Skyview Media. Karibu sana.
Skyview.